Okay, huwezi amini the way huyu mwizi alipigwa risasi kadhaa baada ya kujaribu kuingia huko ndani. Like, utamwonea huruma sana. So huyu jamaa alikuja hapa na hii inaitwa aje hii? Ni sururu ama inaitwa fork jembe? I don't know. So amekuja kuvunja hii kifuli iko hapa. Guys, mimi niliwaambiaga hakuna kazi, but zingine bana sio kazi, ni kurisk maisha yako. Oh, try to imagine kifuli ameivunja, but hii ni for education purpose peke yake, so usichukue hizi tactics za huu mwamba uende uvunjie watu vifuli huko, please. Utaenda uhatarishe maisha yako bure, upigwe marisasi kama huyu mwamba na uiage dunia bure. So pia wezi sasa ingine mkae makini sana, msitaniki kila kitu kimeachwa free free hivi, mdhani basi ni kuingia tu na kuchukua vitu na kuenda. We pale pengine pako very very nani, pako na security nyingine noma sana. Na security si lazima eti uone gati mtu amekaa na rungu hapo nje, no. Sasa watu ni wajanja bana, au sio? So hapa kuna CCTV inamchukua huyu mwamba the way ana so jamaa anakuja anajaribu kufungua hapo. I think hapa kuna issue. Jamaa ana nguvu, anajaribu kila mbinu hakikishe lazima ametoka na kitu hapo ndani. Cha tuone maybe kama mwamba atafaulu ama maybe atachemsha. So lazima tumie hiyo nani hiyo sururu hiyo. Vunja. Ashafaulu kweli? Like niliwaambia kuna kazi, lakini kazi zingine sio kazi. Hii unahatarisha maisha yako. Huyu jamaa alipigwa marisasi at the end of the video kwa sababu ya mambo kama haya ya uwizi. Wizi sio mzuri. Pia tuangalie tukifunga maduka yetu, ni vyema sana tuweke vifuli vingi. Mzee, like hawa wezi bana wako na mbinu nyingi sana za kuiba. Nadhani kuna kifuli kingine kiko hapo. So lazima apambane sana hiyo kifuli akitusue. Amefaulu kweli? Acha tuangalie kama maybe. Wow, ashafaulu. So anajipa time kidogo, alafu baadaye kidogo anapita kidogo anapiga rada, kwa sababu ndo wakati wa kazi sasa. Sasa anakuja sasa. Haya, muda ndo huo wa kuingia. Sasa unaenda unavunja geti ya watu kwa sababu unataka kuiba mali ya mtu ambaye ameitafuta kwa jasho kwa muda mwingi. Angalia. Leo tunawaandika kabisa wezi wote. So hii ni CCTV footage ikiwa chukua mwamba akiingia kwa duka la simu. Ukiangalia vizuri hapo ako na bag. Hii duka linauzwa ma iPhone na wenye hapa wameibiwa muda, wameibiwa. Angalia the way anaingia. Okay, niulize sasa ukiingia hivyo alafu bahati mbaya watu wakushtukizia hapo, unatokaje? Hey guys, hii ni kurisk maisha. Sasa hapa mtu akikushtukizia unatoka aje? Unakimbia aje kama unaingia hivi? Angalia bagi linamshikilia huyu. Angalia amebanika hapo. So mpaka avue bagi ndo aingie guy. Okay, sasa ukiingia hivi afu watu wakushtukizia hapo, unakimbilia wapi guys? Ile like serious. Hey, hii sio kazi bana. You must go faster faster. Hakikisha bana vipi anaingia aje huko ni nini. So anaangalia mbinu hapo za kuingia hiyo side. Anakuta huko pia ni hard. Aha. Anakaa naona pale pazuri pa kuingia ni hapa tu. CCTV nayo iko hapo, inamchukua vizuri sana the way jamaa alikuwa anavunja milango usiku hapa. Cheki tu like hawezi usiweke kifuli udhani maybe eti umeweza sana zi. Weza wako na mbinu nyingi za kuiba sana, mbinu mingi za kuiba. So sijua hawa watu wa wezi wanatakaga nini, sielewi kabisa. So Leo mlango uko sop sop sana, huo ni ule mlango wa kioo. So ni kuingia na kutawanyisha tu mashtuki zetu iko ndani. Let's see vile kunaenda hapa. Usisahau ku comment, ku share, ku like, au sio? Comment anything hapa. Kama ni wewe umekuta huyu mwizi ungemfanyaje? Wewe umemshtukizia huyu mwizi ndo huyu hapa, ungemfanyaje? Drop your comment hapo chini. Na wewe kama tukio kama hili lishai kutokea, utatuambia story yako hapo chini, au sio? Then pia sisi tunajifunza. Kusema story yako the way uliibiwa, pia sisi huku tunajifunza, au sio? Yeah, so tueleze nini kilikutokea, maybe after kutokea nini ili happen. Sasa kaa makini uone the way mwamba alipigwa risasi hapa. Afu nikueleze kitu. Sio lazima security ama mlinzi akae nje. So hapo unapigwa risasi na evidence. Unaambiwa angalia hapo. One, two, sikia. Kwisha, jamaa amerudishwa. So walinzi wa hii duka wako ndani na bunduki. So wewe fanya kila kitu, ukiingia ndani wanamalizana na wewe ukiwa huko ndani. Drop your comment. Mimi naitwa OJ. Let's go. Da.